Naomba washiriki mliobaki msogee mbele. Washiriki wawili mliobaki msogee mbele. Mshikane mikono na kila mtu hapo asali kwa sala yake. Mshindi wa Miss Lake Zone 2019 si mwingine ni mshiriki namba 11, Sylvia Sebastian.
Kitu cha kwanza kwenye mashindano unatakiwa kujiamini, kumweka Mungu kwa kila unachokifanya. And I believe kwenye mashindano the best always win. Hata kwenye prayers tulikuwa tukisali mimi na washiriki wenzangu tunasema that may the best win. Kwa hiyo I'm not perfect kwamba nina kila kitu apart from my friends. It's just nimeweza kufanya ambavyo majaji wanavitaka. I really did so much deep ambavyo majaji wanataka. Haikuwa much as I expected because kwanza asiyekubali kushindwa si mshindani. Hamna nilichowazidi. Kikubwa zaidi, and as I said earlier, ni kwamba majaji wana vitu vyao wanavyoviangalia. Na katika hivyo vitu kuna mmoja lazima ataingia deep sana ambavyo wanavitaka. Nachowaomba waendelee kunisupport, na tukiendelea hivyo we believe tutafika mbali, kwa sababu support ni kitu kikubwa sana kwenye mashindano. As you can see, wamekuja watu wengi kutusupport and it was just overwhelming. I'm really happy and I didn't expect it, but Mwenyezi Mungu ameamua kunifanya niwe mshindi na nahakikisha kwamba nitatumia vizuri ile taji. Nawapenda, waendelee kunisupport and I'm grateful for whatever this has happened. I'm very grateful. Mwenyezi Mungu awabariki, waendelee na moyo huo huo, tutafika mbali tukiendelea hivyo.
Niwashukuru waandaaji wa Miss Lake Zone kwa mara ya kwanza, lakini niwashukuru sana wadhamini wote waliofanikisha shughuli hii. Na mimi niseme tu niwapongeze sana warembo wote. Sisi kama Mwanza, sisi kama Lake Zone tuna kila sababu, na Lake Zone tumezoea kutoa Miss Tanzania. Kwa hiyo sioni ajabu kwa vitu hivi, warembo hawa maridadi kabisa, tunategemea Miss Tanzania mwingine kwa mwaka huu. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, tuko tayari kuwasupport na kuhakikisha mnakwenda kwenye mashindano mkiwa mko vizuri na tupate Miss Tanzania.